Karibu Tuzo Online.
Tarehe 3 ya mwezi wa 4, siku nyingine tena, klabu ya Simba ikitafuta historia mpya ya kuandika kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Kombe la Shirikisho, kama ikifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza kabisa hii leo kwenye michuano hii, achilia mbali michuano ya Champions League ambayo wamewahi kufika robo fainali mara mbili kwa misimu ya hivi karibuni. Kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia klabu kutoka Tanzania ikicheza majira ya saa 4 za usiku kwenye mchezo wa michuano ya kimataifa. Sio kawaida kabisa kwa klabu za Tanzania kucheza muda huo. Mara nyingi utakuta zikicheza saa 10 ili kupata faida ya joto kali la Dar es Salaam na waweze kupata matokeo, lakini leo Simba wanacheza saa 4 usiku dhidi ya US Gendarmerie Nationale kutoka nchini Niger, mchezo wa mwisho kabisa kwenye kundi D. Mpaka hivi sasa timu zote kwenye kundi hili zina nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali, na tunakuletea kikosi hii leo ambacho inaanza kwa upande wa Simba na watanufaika vipi kwa kwanza na kikosi hicho, lakini kabla lazima tukupe dondoo za kuhusu grupu hili leo, nafasi ya Simba ipoje kwenda kwenye hatua inayofuata. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba ipo nafasi ya tatu ikiwa na alama 7 sawa kabisa na RS Berkane, huku ASEC Mimosas wao wakiwa wanaongoza kundi wakiwa na alama 9, na vile vile klabu ya US Gendarmerie wao wana pointi 5 ambazo kama watashinda hii leo mbele ya Simba basi watafikisha alama 8, huku RS Berkane akipigwa basi atakuwa na alama 7. Hivyo US Gendarmerie naye ana uwezo kwenda kwenye hatua inayofuata. Ushindi pekee ndiyo silaha ambayo klabu ya Simba inapaswa kuwa nayo kwa ajili ya kujihakikishia kwenda kwenye hatua inayofuata. Ushindi wowote ule utaifanya klabu hii kwenda kwenye hatua ya robo fainali, japokuwa haitaweza kuongoza kundi kivyovyote vile, hata ikishinda magoli mengi kiasi gani, kwa sababu ya faida ya wastani wa mabao alipokutana na ASEC Mimosas pamoja na RSB. Nahodha wa kikosi cha US Gendarmerie yeye anasema, nikimnukuu hapa, sio rahisi kucheza na klabu kubwa kama Simba, sio timu ndogo, lakini tupo hapa kutafuta pointi 3. Tumekuwa na maandalizi ya kutosha, tutaweka jitihada kupata alama 3 na tutajua nani anasonga mbele baada ya mchezo kukamilika. Kocha wa kikosi hicho pia cha US Gendarmerie yeye anasema kwamba hapo awali alikuwa hajaifahamu vizuri klabu ya Simba na ndio maana walishindwa kupata matokeo wakiwa nyumbani, lakini anasema si rahisi kupata ushindi dhidi ya Simba wakiwa nyumbani, lakini wamekuja kupata hapa matokeo mazuri kwa kuwa wamekwisha ifahamu klabu ya Simba. Huyo ni Zakar Ibrahim, kocha wa US Gendarmerie. Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco anasema jambo zuri ni kuwa tulipata muda mrefu wa kufanya maandalizi. Wachezaji wote ukiacha Hassan Dilunga ambaye ni majeruhi na Clatous Chama ambaye haruhusiwi kucheza kutokana na kanuni, ila wengine wako tayari kwa mchezo wa hii leo. Kundi letu bado lipo wazi na kila timu ina nafasi ya kutinga robo fainali, hivyo tutacheza kwa tahadhari na kutumia vizuri nafasi tutakazozipata. Huyo ni kocha wa klabu ya Simba, huku nahodha wa kikosi cha Simba msaidizi huyu Mohamed Hussein Zimbwe Jr akisema kwamba anaamini mashabiki wakiwa wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi itakuwa ni nafasi nzuri sana wao ya kufanya vizuri na kusonga kwenye hatua ya robo fainali. Klabu ya Simba kama ikipata ushindi basi itakuwa imeenda kwenye hatua inayofuata, na kama ikitoka sare basi itamwombea RS Berkane aweze kufungwa na ASEC Mimosas ili abaki na alama 7, Simba awe na alama 8 ambazo zitamsaidia kwenda kwenye hatua inayofuata. Sasa twende tukatazame Simba wanaingiaje hii leo, kikosi kinachoanza kwa upande wao. Golini kama kawaida ni Aishi Salum Manula, namba 1 huyu wa kikosi cha Simba, lakini pia Tanzania, amekuwa kwenye kiwango bora sana. Beki ya kulia ni Shomari Kapombe, ana uzoefu mkubwa sana na amekuwa kwenye kiwango bora kwenye mashindano haya akiwa na asisti pamoja na kufunga goli pia akiwa na goli moja. Zimbwe Jiara, beki ya kushoto, beki ya mpira, amekuwa pia kwenye kiwango bora akicheza upande huo wa kushoto, huku pacha ya katikati ikiwa ni Joash Onyango Mtuchuma pamoja na Henok Inonga Baka Varane wakicheza katika eneo hili na kutengeneza pacha hiyo ya mabeki wanne katika kikosi cha Simba. Viungo wawili wa ukabaji ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Sadio Kanouté, hawa ni double pivot, wakati juu yao akiwa ni Rally Bwalya kama playmaker akisaidia kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji pekee katika kikosi hicho. Lakini pia mawinga wawili ni Pape Ousmane Sakho pamoja na Kibu Dennis ambaye toka amerejea kwenye kikosi cha Simba bado hajawa na kiwango bora sana, huku wengi wakitamani kuona Peter Banda ndiye akianza ama Bernard Morrison, lakini kocha wa Simba anaonekana kumpenda zaidi Kibu Dennis, huku mshambuliaji wa mwisho ni Meddie Kagere akiwa peke yake katika eneo hilo kwenye mfumo ambao Simba wanaotumia wa 4-2-3-1, mabeki wanne, viungo wakabaji double pivot ni wawili, viungo washambuliaji na mawinga ni watatu, huku mshambuliaji pekee akiwa ni mmoja tu, yani Meddie Kagere. Hicho ni kikosi cha klabu ya Simba. Huu ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Simba ikiwa inapata uzoefu mpya kabisa wa kucheza majira ya usiku saa 4 usiku. Sio rahisi kabisa kucheza, lakini ndio hivyo, kutokana na ratiba za CAF wanapaswa kucheza muda huo ili timu zote ziwe zinacheza muda mmoja, kwa sababu ya kuepusha upangaji wa matokeo, pengine na mtu mwingine kupata faida kutokana na matokeo ambayo yametangulia kwa upande wa mwenzake. Tuandikie maoni yako na utabiri wako, nani anaweza kuibuka na ushindi hii leo? Unakionaje kikosi cha Simba? Lakini pia US Gendarmerie sio wa kuwachukulia poa kabisa. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe tena kusubscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi.